Tunaanzia mjini Geita na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Ajeruhi mtoto kwa kisu na kisha kujiua baada ya kugundua ana virusi vya ukimwi VVU, ila mkewe hana. Shija Mwanzalima mwenye umri wa miaka 30 amemchoma kisu mtoto wake wa kambo Lecho Erasto mwenye umri wa miaka 3 kisha kujichoma visu sehemu mbalimbali za mwili wake na kujinyonga baada ya kugundulika ameathirika na virusi vya ukimwi huku mkewe akiwa hajaathirika. Kamanda wa polisi Engli Mwaibambe amesema chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo baada ya Shija pamoja na mkewe kwenda hospitalini kupima afya zao na kuonekana ameathirika huku mkewe akiwa mzima licha ya kuishi naye pamoja. Baada ya majibu alirudi nyumbani na Shija kumtuma mkewe dukani kununua dawa na kisha yeye kufanya unyama huo. Ni taarifa kutoka huko mjini Geita. Alimjeruhi mtoto kwa kisu na kisha kujiua baada ya kugundua ana virusi vya ukimwi VVU ila mkewe hana. Na huko mjini Bukoba, mahakama ya mwachia huru aliyekuwa mgombea ubunge kupitia jimbo la Bukoba mjini kwa chama cha Chadema. Aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Bukoba mjini kupitia Chadema, Chifu Kalumna pamoja na wenzake waliokuwa wanakabiliwa na tuhuma 8 wameachiwa huru na mahakama ya mjini Bukoba. Kalumna amesema mgombea ubunge na madiwani pamoja na mawakala walitakiwa kula kiapo siku ya tarehe 7 kabla ya uchaguzi, lakini walipokwenda kufanya hivyo mkurugenzi alikataa ila wasiwe na sifa za kuwa wahesabu kura. Amefafanua alipokataa ilizuka taharuki kubwa katika viwanja vya Kaitaba mjini na wafuasi wangu wakatukamata, wakatuweka ndani, wakatufungulia mashtaka yenye changes 8. Amesema serikali iliwashtaki kwa kufanya fujo na vurugu kipindi cha uchaguzi. Ni taarifa kutoka huko mjini Bukoba. Mahakama ya mwachia huru aliyekuwa mgombea ubunge kupitia chama cha Chadema jimbo la Bukoba mjini. Na huko Dar es Salaam, watakaoingia Tanzania kutoka nchi zenye virusi vipya kukaa karantini. Wasafiri au raia wanaorejea Tanzania kutoka nchi zenye aina mpya ya virusi vya korona watalazimika kukaa karantini ya lazima siku 14 kwa gharama zao. Agizo hilo pia litawahusu wale wanaoaminika kupitia katika nchi hizo. Wasafiri watakaolazimika kukaa karantini lazima watachagua eneo kutoka eneo za iliyotolewa na serikali, na raia wanaorejea wataruhusiwa kujitenga nyumbani. Katika mwongozo wa serikali ambao utaanza kutumika Mei 4 mwaka 2021, mamlaka kwenye sehemu za kuingia nchini zimeelekezwa kuzingatia taratibu za kujikinga na maambukizi ikiwemo kuvaa barakoa, kutumia vitakasa mikono. Wasafiri nao wa kimataifa watakaowasili nchini watatakiwa kuzingatia taratibu za kujikinga na maambukizi ya gonjwa hili la korona. Ni taarifa kutoka Dar es Salaam. Watakaoingia Tanzania kutoka nchi zenye virusi vipya kukaa karantini. Tukibaki hapo Dar es Salaam, viongozi wa chama cha walimu wafikishwa mahakamani kwa matumizi mabaya ya madaraka. Katibu mkuu wa chama cha walimu CWT Deus Gracewell Seif na Abubakari Alawi ambaye ni mweka hazina wamefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na TAKUKURU. Taasisi hiyo imekuwa ikiwachunguza kwa kosa la uchepushaji na kutumia madaraka vibaya kama viongozi. Uchunguzi umebaini walitumia milioni 13.9 kulipa tiketi za ndege pamoja na kulipia gharama za malazi kwa wasafiri kwenda Cape Verde mwaka 2018. Kwa wakati huo mwaka 2018 Cape Verde kulikuwa na mechi ya mpira ya miguu kati ya Taifa Stars na timu ya taifa ya nchi hiyo. Ni taarifa nyingine kutoka hapo Dar es Salaam, viongozi wa chama cha walimu wafikishwa mahakamani kwa kutumia madaraka vibaya. Na huko nchini Chadi, jeshi latangaza serikali mpya ya mpito. Utawala wa kijeshi nchini Chadi umetangaza serikali ya mpito ambapo idadi kubwa ya mawaziri walikuwa madarakani katika utawala wa Rais Idriss Deby aliyefariki dunia mwezi Aprili. Wapinzani wametoa wito wa kuwepo serikali ya mpito inayoongozwa na rais aliye raia wa kawaida huku makamu wa rais akitokea jeshini. Baraza la jeshi lililoongozwa na mtoto wa Deby Mahamat Idriss Deby limeahidi kufanyika uchunguzi katika miezi 18 wiki iliyopita kuibua maandamano kupinga utawala huo ambapo takriban watu 6 walipoteza maisha. Ni taarifa kutoka huko nchini Chadi, jeshi latangaza serikali ya mpito.
Na huko bungeni Dodoma, Esther Matiko, ukaguzi unaofanyika magerezani unakiuka haki na utu wa binadamu. Mbunge wa viti maalum Esther Matiko ameitaka serikali kufunga mashine maalum za ukaguzi kwenye magereza ili kuondoa malalamiko ya wafungwa kukaguliwa wakiwa uchi wa mnyama, jambo ambalo ni kinyume na haki za binadamu. Esther Matiko ameeleza unapoingia Segerea unavuliwa nguo zote, unaambiwa unakaguliwa, na hata kama ni mama upo kwenye siku zako utaruka ukicharuka ili waone kama kuna kitu umeficha huko chini. Spika wa Bunge Job Ndugai amesema ukaguzi wa namna hiyo ni mapokeo ya kikoloni na yanaondoa utu wa mtu, kwa sababu sio sawa kwa mwanamke na hata wanaume kukaguliwa kwa hali ya udhalilishaji. Ni taarifa kutoka huko bungeni. Esther Matiko amedai ukaguzi unaofanyika magerezani unakiuka haki na utu wa binadamu. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, naibu waziri, timu zinapofungwa na timu ya Yanga African zikubaliane na matokeo. Naibu waziri wa utumishi na utawala bora Deogratias Ndejembi amesema kumekuwepo na tabia ya viongozi wa timu mbalimbali nchini kutoa kauli za kwamba walioongwa hususani wanapofungwa na Dar es Salaam Yanga Africa. Akiwa bungeni Dodoma amesema ifike wakati viongozi wa timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Dar es Salaam Yanga Africa ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Aidha, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa amesema serikali haitofumbia macho wanaotumia rushwa kujipatia ushindi. Ni taarifa nyingine kutoka huko jijini Dodoma. Naibu waziri, timu zinapofungwa na Dar es Salaam Yanga Africa zikubaliane na matokeo. Na kutoka huko nchini Marekani, Bill Gates na Melinda Gates waachana baada ya miaka 27. Wawili hao walikutana miaka ya 1980 baada ya Melinda kujiunga na Microsoft. Wamesema waamini wanaweza kukua pamoja kama wenza, huku ikielezwa kuwa hivi karibuni zimekuwepo nyakati ambazo ndoa ya Bill Gates na Melinda wenye watoto wawili ilikaribia kuvunjika. Bill Gates ni tajiri namba 4 kwa mujibu wa Forbes, akiwa na utajiri wa dola za Marekani bilioni 124. Kwa pamoja yeye na Melinda wanaendesha Bill and Melinda Gates Foundation. Taarifa yao yenye wafanyakazi zaidi ya 1600 hutumia takribani dola bilioni 5 kila mwaka kupambana na magonjwa ya kuambukiza na pia kuhamisha chanjo kwa watoto. Mwaka 2019 Jeff Bezos, mmiliki wa Amazon, na mkewe Mackenzie Scott walitengana na mke kujipatia hisa zenye thamani ya dola bilioni 36. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Bill Gates na Melinda Gates waachana baada ya miaka 27. Na katika michezo na burudani, ligi ya mabingwa barani Ulaya, nani kutinga fainali ni Manchester City au PSG? Mchezo wa pili wa nusu fainali kati ya Manchester City dhidi ya PSG kuchezwa hii leo majira saa 4 kamili za usiku kwa saa za Tanzania. Mchezo wa kwanza katika hatua hiyo, Manchester City iliibuka na ushindi wa goli 2-1 ugenini kule nchini Ufaransa. Ili kutinga fainali, PSG inahitaji kushinda si chini ya magoli 2-0, wakati Manchester City ikihitaji sare ya aina yoyote tu au ushindi iweze kuvuka hatua hiyo. Ni taarifa huko kutoka barani Ulaya, ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, nani kutinga fainali kati ya Manchester City kutoka Uingereza na hawa PSG kutoka huko Ufaransa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku.